Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 29 Januari 2024 linatoka katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11 na 12. Nalo linasema, mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe. Nasi pia twashuhudia, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Mpendwa, jifunze. Ushuhuda wako wa kweli humwinua mtu mwingine. Jifunze pia, yeye atendaye mema ni wa Mungu. Mpendwa, je, wewe ushuhuda wa maisha yako ukoje? Je, wewe unapenda kuiga wema? Tafakari. Mpendwa, maisha unayoishi hutoa taswira na ushuhuda kamili wa yule unayemwamini. Mpendwa, kuna watu maisha yao ukiyaona unaweza kutamani namna wanavyoishi, kwa kuwa maisha yao hutoa ushuhuda wa kweli juu ya Yesu Kristo. Demetrio ni mmoja wa watu wanaotajwa kuwa na ushuhuda wa kweli unaomuinua Yesu kwa ajili ya watu wengine. Mpendwa, ushuhuda wako unatosha kabisa kumhubiri Yesu Kristo, hata na wengine wakapata nafasi ya kumjua kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tafuta sana kutenda lililo jema, maana hiyo ni tabia ya Mungu, na kila atendaye lililo baya sio wa Mungu. Mpendwa, tabia ya Mungu ni kututendea mema. Ndiyo maana aliudhihirisha wema wake kwa mwanadamu kwa kumtoa mwanaye Yesu Kristo, ili kila mtu atakayemwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake apate uzima wa milele. Nawe pia tumia fursa hii kumwamini Yesu upate wokovu na uzima wa milele. Neno letu la rejelea linatoka katika kitabu cha Isaya mlango wa 63 mstari wa 7. Nalo linasema, nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli aliyowakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 25578488504. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Andika Anza Siku na Bwana utanipata. Mungu akubariki sana, uwe na wiki njema. Amina.